Safari Sport.
Yes, nikukaribishe katika wakati huu wa Sports Highlights na hapa niko na taarifa nyingi ikiwa ni sehemu ya taarifa za michezo, lakini nikukumbushe usisahau kufuatilia katika mitandao ya kijamii, kwa maana tembelea Instagram andika Safari Media underscore, then tembelea YouTube channel yetu andika Safari Media, na ukifika huko basi nikukumbushe hakikisha una subscribe na pia una like na kucomment. Moja ya taarifa ambayo niko nayo inamhusisha Luis Suarez ambaye alitokea pia katika majina ambayo Leonard Koeman, mwalimu ambaye anakinoa kikosi cha FC Barcelona hivi sasa, alitaja majina ya watu ambao hataweza kufanya nao kazi, ikiwemo ni Arturo Vidal ambaye tayari alishasepa, lakini pia tulikuwa naye Ivan Rakitic na yeye pia tayari alishasepa. Sasa alibakia Luis Suarez kati ya wale watu ambao tayari walikuwa wamekwisha tajwa, lakini kubwa ni kwamba hivi sasa tunavyozungumza dili yake ya kuelekea Juventus ilikuwa imegoma baada ya Alvaro Morata kuelekea katika kikosi cha Juventus kutokea Atletico Madrid, lakini Atletico Madrid leo hii wameweza kuthibitisha kuwa wamemalizana na FC Barcelona kwa ajili ya kuweza kumchukua mshambuliaji huyo ambaye ataenda kutumikia kikosi cha Atletico de Madrid, na kiasi ambacho kimefanikisha kumng'oa kijana huyo ni pound 5.5 milioni ambayo ni sehemu ya ada yake uhamisho kutokea katika kikosi cha FC Barcelona kuelekea pale Atletico Madrid. Kuelekea katika tuzo za mchezaji bora wa UEFA kwa upande wa wanaume bana, majina ambayo yameweza kuwa pia kati ya yale matatu, tuko na jina la Kevin De Bruyne kutokea Manchester City, lakini pia tuko na jina la Robert Lewandowski kutokea Bayern Munich pamoja na golikipa wake ama mlinda mlango Emmanuel Neuer ambaye ni mmoja wa walinda mlango bora kabisa ambao pengine umri wao umekwenda kwa namna moja ama nyingine. Ndani haya majina matatu haujasikia jina la Cristiano Ronaldo hata la Lionel Messi Mwargentina ambaye pengine amekuwa na mafanikio mengi sana kutumikia kikosi cha FC Barcelona, lakini hivyo hivyo kwa Mreno ambaye na yeye amekuwa na mafanikio makubwa sana wakati anatumikia Real Madrid na hata kule ambako ameenda kutumikia kwa mataji mbalimbali. Sasa kubwa ni kwamba tangia kuanzishwa kwa tuzo hizi mwaka 2010 mpaka hivi sasa ndio mwaka pekee ambao umewafanya kuwatoa ama kuondosha hao vijana ambao tayari walikuwa wametengeneza kijiji chao ambacho wao walichagulia kuishi, na hii imekuwa ni tofauti na watu wengi wamejaribu kuzungumza mambo mengi, lakini all in all hii ni football. Lakini pia kwa upande wa walimu wa kikosi cha RB Leipzig anajulikana kwa jina la Julian Nagelsmann ambaye yeye ni moja ya jina ambalo limeweza kutokea katika majina matatu yale bora. Lakini pia tuko na jina la mwalimu kutokea katika kikosi cha Liverpool Jurgen Klopp, naye jina lake limeapia pamoja na Hans Flick ambaye ni mmoja wa walimu ambao wanakinoa kikosi cha Bayern Munich. Pengine sasa kuelekea katika siku ya tarehe 1 mwezi wa 10, kwa maana hiyo ndio siku ambayo tunafahamu makundi yataenda kupangwa ya mashindano haya ya UEFA, na kubwa upande wa UEFA Champions League kuelekea hiyo siku ya tarehe 1 mwezi wa 10 ndipo ambapo tutafahamu kati ya KDB, Lewandowski pamoja na Emmanuel, na lakini pia kwa upande wa Heinz pamoja na Jurgen Klopp pamoja na Julian, nani ambayo wao wataweza kuwa ama kunyakua ndo hiyo kwa upande wa wanaume, kwa upande wa managers, lakini pia kwa upande wa wachezaji ambao wataweza kuchukua ndo hiyo ama tuzo hiyo ya mchezaji bora, lakini pia kwa meneja bora. Tusubiri tuone ifikapo hapo tarehe 1 ya mwezi wa 10. Taarifa nyingine inahusisha kutokea katika kikosi cha Tottenham Hotspur ambapo taarifa ilikuwa inamhusisha kijana Dele Alli ambaye unakumbuka alihusishwa kuelekea katika kikosi cha Juventus, na taarifa inahusisha kuwa mwalimu wa kikosi hiko ama meneja kwa maana ya Jose Mourinho amezungumza na kijana huyo anaposema kuwa na anahitaji asalie katika kikosi hiko ili aendelee kuhudumu kikosi hiko cha Tottenham Hotspur. Hayo ndiyo yale machache ambayo tuko nayo kwa upande wa kimataifa, lakini tukirejea hapa nyumbani, ishu kubwa inahusisha kikosi cha Ndanda ambacho kimezungumza na kimethibitisha kuwa maisha ya kwao ni magumu katika kufanya usajili pengine na kuifanya timu iweze kukaa kambi mapema. Selemani Kachele ambaye ni katibu wa kikosi cha Ndanda amezungumza na Safari Media, anasema kuwa maisha hayo pengine yanasababisha kuchelewa kwa vijana hao kukutana sehemu moja kuweka kambi, na kikubwa wanachokiomba ni kwamba wanahitaji mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu hapa nyumbani Mtwara Tanzania waweze kutoa support kiasi chochote ambacho wao wako nacho, basi wakisha wanafikisha katika uongozi ili waone namna gani ambavyo timu itaweza kuanza kuseto katika kuelekea kupambana katika FDL kwa maana First Division League. Na taarifa ni kwamba kikosi hiko kitaanza siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 9, mchezo wa kwanza watacheza na African Lyon ambapo mchezo huo utafanyika pale Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tuko nayo. Hii ni Safari Media na wakati huu ni wakati wa Sports Highlights. Mimi naitwa Amlani Mtikita, karibu naendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii.